Ideas wazifanye into monetizing opportunities.
As we mark the second day of Ramadan, the Kenya National Innovation Agency sets in motion an online platform dubbed Kenya Innovation Bridge in the Coast region today.
Kenya ni shirika la kiserikali ambalo linashughulika na maneno ya uvumbuzi, kuaswa kupromote maneno ya uvumbuzi, innovation.
Speaking at the Swahili Port, George Masila, Senior Corporate Communications Officer, said the platform aims at creating jobs by providing a marketplace for innovators to connect with investors, government agencies, as well as customers.
Kama vile marketplace ambayo inaweza kuwaleta pamoja watu tofauti katika the innovation ecosystem, ndio kuwezesha uvumbuzi kuendelea na mbele. Na Kenya Innovation Bridge inasaidia sana kuhakikisha ambao hawawezi kufika katika mikutano kama hii wanaweza kuconnect na wawekezaji, wanaweza kuconnect ama wanaweza kulink up na serikali, mashirika mbalimbali ya serikali, wanaweza pia kuconnect na wale ambao tunaita mentors. Mentors ni kama mtu anakushika mkono hivi anakuonyesha njia ndio hii.
Innovators, we want it to succeed and we want it to help them and to help their communities. And on top of everything, tunataka kukuwe na creation of more jobs. Tunataka watu wapate kazi so that they can be able to sustain themselves and their communities.
Kuna uwezekano ambao wewe kama mtu mbunifu unaweza pata opportunity ya kuconnect na mwekezaji, unaweza pata opportunity ya kuconnect na mtu wa serikali ambaye ako na pengine program inakusaidia ku take your innovation to the next stage.
Phyllis Mbiu, Kenya Innovation Bridge Lead Communications, urged youths and innovators within the coastal region to join the platform in order to improve their ideas and turn them into monetizing opportunities.
Kenya Innovation Bridge is going to be a marketplace ambayo itawasaidia Wakenya wote kwa ujumla. Iwe wewe ni mpwani, iwe unatoka sehemu gani ya Kenya, unasaidika na the Kenya Innovation Bridge.
Platform hii itakuwa game changer in the innovation ecosystem na connections zitakuwa rahisi. It will be very fast to be able to get the people wenye wataweza kukusaidia in your business idea. So tuna urge watu kutoka pwani, young people and innovators wa join the platform waweze kuconnect so that wa improve their ideas wazifanye into monetizing opportunities.
Reporting for Al Shifaa TV, I'm Nuru Sud.